Sala, kwa sababu ile ni sala, wajaba alqiyamu fiha, ina ulazima kusimama, kalmafrudha, kama sala ya faradhi. Na mimi niwaambie jamani, sasa hivi misikiti mingi imejaa viti. Utamkuta mtu mambo yake yote ayafanya kusimama, akija kwenye kusala anaudhu, aswali kukaa. Allah anakujua. Kuswali kukaa kumekewa mtu akiwa na udhu. Ukiwa huna udhu, ukiswali kukaa swala yako si sahihi. Narudia kusema, salatu katika jambo ambalo litakiwa mtu aitekeleze akiwa amesimama. Lakini swala ya sunna mtu aswali kukaa, na swala ya maiti ni swala ya sunna au ya faradhi? Ha? Swala ya sunna ya faradhi? Swala ya maiti swala ya sunna ya faradhi? Ni faradhi. Swala ya sunna tumesema, swala ya maiti tumesema ni faradhi kifaya, ni faradhi. Swala ya maiti ni faradhi, bimaana tumesema hukumua ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kujitosheleza. Wale wenye kuitekeleza wale kwao ni faradhi, na kama ni faradhi ibidi waitekeleze wakiwa wamesimama. Labda masala yanakuja ikiwa watu wameshasali, ule ufaradhi umeshaondoka, mtaka mtekeleze na nyinyi, na kwa si faradhi kwenu sasa. Lakini sala ya maiti wale wanatekeleza ambao wanaondosha ule wajibu, ni lazima wasali wakiwa wamesimama. Wakiwa na udhuru ndio watasali hali ya kuwa wamekaa. Masala haya yanaingia mpaka kwenye sala zetu. Leo kama mfano imamu atasali alafu akajisikia kizunguzungu akakaa, wanasema na chuoni hata maamuma wanaotakiwa waswali kukaa. Kwa nini? Kwa sababu isije ikaletwa ile picha kama vile wamemsimamia huyu. Sheria imefunga milango ya kuweza kuwatukuza watu sehemu kubwa sana, ili isije ikawa ile sala kama vile wamemsimamia huyu. Na ndio maana katika baadhi ya mambo mpaka wanachuoni wameyazungumza, labda katika mambo ambayo yamezoeleka pia msikiti labda kuwa na kabri mathalan, wanawachuoni kule kukataza, wanasema vile watu wakisali, wakiinama, wakisujudu kama wamsujudia yule pale, picha yake sio nzuri. Na ndio maana mpaka haipendezi, kuna mtu kalala tu ukamfanya ni satara, kuna mtu kalala wewe ukamfanya ndio kizuizi chako, bimaana itakuwa kama vile wamsujudia yeye. Na ile takriban ni jambo ambalo limekatazwa kisheria. Kwa leo katika masharti zake, alqiyamu min alqadir, kusimama kwa yule anayeweza, fi fardhiha liannaha sala, kwa sababu ni sala, wajaba alqiyamu fiha kalmafrudha, kama vile sala ya faradhi. Watakbirati alarba'i, na kupiga takbira nne. Allahu akbar, takbira nne. Takbira nne hizi baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba kila ukipiga takbira moja ufungue mikono, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka nne zimalizike. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wameona takbira ya wajibu kunyanyua mikono ni hii ya mwanzo, inaitwa takbiratul ihram, hii ya mwanzo. Hizi nyingine utazisoma tu, Allahu akbar, Allahu akbar, huku umefunga mikono yako. Hizi ni rai mbili za wanawachuoni rahmatullah alayhi, na mimi nazitaja wakati mwingine usije ukafika umeona watu wengine wananyanyua mikono, wengine hawanyanyui, ukaona kama ni jambo ambalo labda halipo. Hizi zote zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuweza kuzitambua. Hata sala ya Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mpaka wazimaliza, au Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wazimaliza.
Na hizi ni rai katika baadhi ya wanawachuoni wamezitaja. Kwa leo takbira ya kusalia marehemu zinakuwa 4 na haijuzu kupungua chini ya hapo, lakini inajuzu kuzidi. Kuzidi, unaweza kufanya takbira 5, unaweza kufanya 6, unaweza ukafanya 7, unaweza ukafanya 8, unaweza ukafanya 9, hazina neno. Na wakati mwingine ni vizuri maimamu wakisalia marehemu, kuna baadhi ya siku wazidishe takbira ili kizazi kifahamu kwamba kumbe takbira zinaweza zikawa 4, zinaweza zikawa 5, zinaweza zikawa 6, kwa sababu mara nyingi sana misikiti yetu tunaposalia marehemu tushazoea ni 4 4 basi, na mpaka kizazi hawazikuti takbira za ziada ila kwenye vitabu, lakini kwenye kuzifanyia kazi inakuwa ni ngumu. Tukishika kitu kimoja, tukichagua kitu kimoja, tukiacha hadithi nyingine za Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya takbira 7, hadithi bila kuifanyia kazi ni kosa. Na ndio maana kuna dua za kufungulia sala zaidi ya moja. Ni vizuri kwa Muislamu labda akasoma hii, siku nyingine kakaa akasoma hii, ili iwe anapata thawabu kuzifanyia kazi hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu zaidi ya moja. Watakbiratul arba'i, na kusoma takbira 4, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kabbara ala an-najashi arba'a, Mtume wa Mwenyezi Mungu alitoa takbira kwa Najashi takbira 4. Takbira 4 Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alizisoma kwa akimsalia an-Najashi. Najashi yuko Habasha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipata habari kwa njia ya wahi, akasema leo amekufa mja mwema, kwa leo tumswalieni. Likaletwa janaeza, likawekwa usoni kama ndiyo yeye, alafu wakamswalia. Na hapa ndio wanasema wanachuoni, inajuzu kumswalia aliye mbali hata kama akaswaliwa. Kwa nini? Haiwezekani Najashi ambaye ilikuwa ni mtawala akaslimu akose watu wa kumswalia, sio kweli. Na hii ni rai ya Imam Shafi rahmatullah alayhi. Kwa leo takbira 4, baina ya takbira hakuna maneno yoyote. Allahu akbar, hakuna maneno. Takbira ya mwanzo ile ni ya kuingilia kwenye sala, ile ya mwanzo hakuna maneno yoyote, ile ni takbira ya kufungulia sala ile ya mwanzo. Alafu baada ya kumaliza takbira ya mwanzo ile, qira'atul Fatiha, kusoma sura al-Fatiha. Ukishasema Allahu akbar, unaanza kusoma suratul Fatiha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi ummi al-Quran, hana sala yule ambaye hatosoma mama wa Qur'an. Mama wa Qur'an. Hii sura hii iliteremshwa na malaika wengi sana, sura al-Fatiha. Na wanasema Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, Qur'ani majumuisho yake yote ufupisho wake upo katika sura al-Fatiha. Kila utakaloliona kwenye Qur'ani lipo, ndio ikaitwa mama wa Qur'ani. Na sura al-Fatiha ni katika sura ambayo ni ina utukufu mkubwa katika upande wa kuisoma, katika ubora wake hii sura. Na imeambiwa na ufupisho wa aya za Qur'ani zote ipo kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qur'ani yote ukiichukua, kama utaka uchukue aya moja tu ambayo imekusanya vitu vyote, asema Ibn Qayyim kwenye kitabu chake cha Madarij Salikin, yamekusanyika kwenye iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in. Idhan, katika jambo ambalo ni kusoma sura al-Fatiha na baadaye wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumsalia mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam.
Salat ala nabii. Baada ya hapo maliza suratul Fatiha, Allahu akbar, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatu Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Manake hapa tayari umemaliza. Umemaliza, unakuja kuingia kwenye takbira ya tatu. Imekuja katika hadithi ya Mtume, idha sallaitum ala almayyiti, mkimswalia maiti, mkimwombea dua maiti, fa akhlisu lahu dua, dua zenu ziombeni kwa ikhlasi. Na vile vile baada ya hapo inakuja takbira nyingine ambayo hii ni ya kumwombea maiti, kumwombea maiti ambayo tutaiona katika upande wa dua za kumwombea maiti ambao zipo tofauti tofauti, kumsomea dua, kumwombea maiti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo inakuja takbira ya nne. Hii baadhi ya maimamu akishasema Allahu Akbar ya nne, wamsikia assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum wa barakatuh, yani ukuta kama vile hakuna kitu, ndio hivyo. Lakini hapa pia unaweza ukasoma kitu kingine, nao ni kuwaombea waliokuwa hai na waliokufa wote kwa ujumla, sababu ile ilikuwa imemlenga yule hasa. Kwa leo hii takbira ya nne, kabla ya kutoa salamu, unawezekana ukawaombea wote kwa ujumla, waliokuwa hai, waliokufa, huyu na wengineo, ukawachanganya katika takbira ya nne, baadaye ndio ukatoa salamu. Lakini pia ina juzu hii inayofanyika ya kushamuombea yule, sababu ile ni ya yule, ushamuombea Allahu akbar, assalamu alaykum warahmatullah, manake sala imemalizika. Baada ya hapo, wassalamu liumumi hadith, kutoa salamu kwa ujumla wa hadithi ambazo zimekuja, wa tahlilu wa taslim, swala inamalizwa kwa salamu. Na hapa kuna nukta moja muhimu nataka kuitaja ya kielimu kidogo. Wakati mwingine unaamua kuswali sunna, ghafla imamu akimu swala, wafanyaje hapo? Waswali sunna na waona hapa kwamba kile itakapokwenda hapa ndio Allahu akbar, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Wafanyaje? Kuna mkono kule.
Naivunja ile swala basi na kuiunga katika
Sheikh asema aivunje ile sala, alafu anakuja kuunga sala. Kwa sababu gani? Takbira ile ya mwanzo ile ina ubora sana. Ile takbira ya mwanzo na imamu ina ubora sana. Na ndio maana kwamba ukiwa kwenye sala ya sunna, katika baadhi ya wanawachuoni wanasema hivi, kama itakuwa ndio wamalizia basi sala usiikatishe. Lakini kama ndio waanza waona utakosa huko vitu vingine, basi ni bora ujikatishe sala ujewahi sala ya faradhi, sababu zimegongana. Hapa pana bajaji na gari kubwa hapa zimegongana, moja lazima iumie. Kwa hiyo swala mbili zimesimama, kuna sunna kuna faradhi, zi wakati mmoja. Kwa hiyo usishughulike na sunna, faradhi imesimama. Lakini sasa ukataji wa sala, kuna mwingine akisema kad qamat sala, huyo aondoka tu, aondoka tu, enda zake. Si ulikuwa ndani ya sala wewe, ulikuwa waongea na Mwenyezi Mungu hivi, yapendeza ilikuwa waongea na mmoja katika watu unaopenda, au waongea na kiongozi, ukasikia jambo moja muhimu, humtaki, tafadhali, samahani kidogo nakuja, si ndio hivyo? Swaliwa hata kama uko ndani ya sala waswali sunna, wataka kuikatisha kwa sababu ya faradhi, toa salamu. Haya maswali takriban yatakuwa mageni, lakini toa salamu, sababu ndio adabu. Swala zote zakatishwa na salamu. Ukiwa umesimama, toa salamu umesimama. Kwani swala janaza watu watoa salamu, watu wamekaa?
Toa salamu umesimama. Qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, basi assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. Hapo nakaunganisha sala. Umetoka vizuri, ulikuwa mbele ya Allah wewe. Wala usiondoke kijanja janja tu kiuni uni. Toa salamu ndio wewe. Ulikuwa umekaa ni sehemu yake. Toa salamu ukiwa umekaa. Umeshika qad qamat sala, qad qamat sala, usitoe salamu ukiwa kwenye rukuu sasa. Usitoe hiyo. Inuka ndio utoe salamu. Inuka utoe salamu. Kwa leo utakuta mimi hii nimemwona mtu mmoja tu kwa macho. Yaani mpaka sasa nilikuwa masala naogopa kuyasema muda mrefu. Niliona mtu huyu mmoja kwa hapa Tanzania, msikiti wa Al-Khair, kuna bwana mmoja namuona kad qamat sala, kad qamat sala, akasimama. Asante. Yaani nikapata faraja, kumbe watu wayafanyia kazi ya masala. Nishazoea mtu akimwona tu kad mtu atoka tu akurupuka. Ulikuwa zungumza na Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Swala ya kimia toka mbio tu. Kwa leo hadithi zilizokuja swala inakatishwa na salamu, anaposema kwamba watahliluha at-taslim, kuihalalisha sala salamu. Watartibu baina al-arkan fala yuqaddamu ruknan ala al-akhar, na kuzipangilia, usitangulize nguzo kabla ya nyingine. Suna zake, sunanuha wa min sunani rafu al-yadaini ma kulli takbiratin, katika suna zake ni kunyanyua mikono kila takbira zile nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira zote nne nyanyua mikono. Hii ni rai ambayo wanawachuoni wameweza kuibeba, japo nimezungumza upo rai nyingine ambayo kuzungumza kwamba mtu ataleta ile ya kwanza tu, nyingine hatonyanyua mikono yake. Na sigha ya kunyanyua mikono, kuna baadhi ya watu wananyanyua mikono mpaka ina atia vidole kwenye masikio. Kunyanyua mikono hivi, vidole vyako viwe katika njewe za masikio, zisivuke. Ndio Mtume kwa anaposali sallallahu alaihi wasallam, zisivuke njewe za masikio. Yaani hata madole gumba haya sio tunahesabu, tunahesabu hivi virefu, visivuke njewe za masikio. Na hii takriban wanawachuoni wamekubaliana, mpaka mwingine atie vidole kwenye masikio, mwingine atie madole gumba, la ziwe kwenye au usawa wa mabega, au kupandisha juu kidogo kwenye njewe za masikio. Na pia namna ya kufunga, unaweza kusema Allahu Akbar afu ndio ukaleta mikono, bi maana ukatanguliza kutamka alafu mikono ikafuata baadaye, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Au wakati mwingine Allahu Akbar ikatangulia kitendo kabla ya, au vikaenda sawa. Wale tuna aina tatu. Aina ya kwanza ni kwenda sambamba baina ya kile kitendo na kauli yako, Allahu Akbar, na ambayo inatumika sana na watu wengi. Ya pili ni kutangulia maneno, kitendo kaja baadaye, Allahu Akbar, afu ndo ukafunga. Kwa leo inatangulia takbira afu ndo inakuja kitendo, au Allahu Akbar. Aina tatu ambao wanachuoni wamesema zote hizi Mtume Mwenyezi Mungu amezifanya. Allahu a'lam. Wa sunanuha rafu liyadaini ma kulli takbiratin, kunyanyua mikono kila ukitoa takbira, wal isti'adha qabla alqiraa, na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma. Mimi katika kufuatilia nimekuta a'udhu billahi inaingia maeneo mengi, lakini bismillah inaingia maeneo mengi zaidi kuliko a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na hikma ya kila kitu kumbe kuingia bismillah. Na mimi nakupa hii ni faida kubwa sana. Kila sehemu utakapofanya jambo ukiambiwa sema bismillah usiache. Wanasema katika yale mambo sita Ambayo shetani anakuogopa. Mmoja wapo kwa watumia bismillah sana. Wanywa maji umeshika hivi bismillah. Unakula bismillah. Wavaa nguo bismillah. Watoka nyumbani bismillah. Waingia, saa nyingine waingia nyumbani una shazi la mashetani wanakufuata. Ukifika tu bismillah wabaki nje. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka kulala bismika Allahumma mutu wahya. Umekuta bismillah imeingia katika kila jambo. Wataka kufanya tendo la ndoa bismillah. Mpaka imekuja hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, satru ma baina ayunil jin wa auratil ins qawlu bismillah. Kitu ambacho kinamfanya shetani asimuone mwanadamu ni pale unaposema bismillah. Kusema bismillah tu hakuoni. Na mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama anajua yule ambaye atakula chakula alafu aseme bismillah, kama anajua madhara ambayo angempata basi angejitapisha. Wanachuoni wengine wakaenda mbali wakasema inawezekana rabba atakutilia kitu wewe mwenyewe hujui. Mara ngapi mtu asikie wakati mwingine pia na kitu chatoka chafanyaje hivi, kumbe wakati wewe unakula kaenda kutafutia vitu kakuwekea, hujui, muoni. Lakini ukisema bismillah vile vitu vile, kwanza kikubwa kilichopo, kuna watu wengine subhanallah, katika watu ambao wamekosa mambo ya wasanii hawa, lakini mpaka wanakosa mambo ya kufanya, yani wanaingia mpaka kwenye dini na kuchezea. Eti mtu ameambiwa aseme bismillah kwenye chakula, asema mimi sisemi, alafu aika maandazi yake si matatu manne ambao utakula na shetani, ala moja kwamba mbona yako mawili vile vile. Sababu si maneno ya kufuru haya wallahi. Yaani Mtume alipokuambia unakula na shetani, kubali. Sasa kwa kuwa ameweka maandazi matatu alafu hajasema bismillah, mwenyewe ahesabu, tunaona kala la kwanza, kala la pili, kala la tatu, shetani kala nini sasa? Sasa maneno ya kufuru haya, maneno ya kufuru. Kwa leo rafu al-yadaini ma kulli takbirati wal isti'adha qabla al-qira'a, na kusoma a'udhu billahi kabla ya kusoma kitu. Wa an yad'u li nafsihi wa lilmuslimin, na kujiombea yeye nafsi yake na kuombea Waislamu. Wal israru bil qiraa, na kusoma kwa siri. Sala ya janaiza kiraa chake kinakuwa kwa siri. Sala ya janaiza kiraa chake kinakuwa kwa siri. Inatokea wakati mwingine imamu aweza akasoma sala ya dhuhuri akasoma kwa sauti na juzu, lakini sio ile ya kuunganisha aya. Aweza akasoma aya moja nzima ikasikika, nyingine siri, baadaye zikasikika aya mbili tatu. Mtume alifanya hivyo, asema fayusmiuna baadhi ayati hayana, anatusikilizisha baadhi ya aya, na lengo ilikuwa Allahu alam ni kuwafahamisha maamuma kwamba mtume anasoma. Na hii pia takriban nimeidiriki kuiona sehemu moja, mmoja katika baadhi ya maimamu, namsikia asalisha sala ya dhuhuri, ana mikrofoni yake, namsikia sura al-Fatiha, baadhi ya aya nazisikia, namsikia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huyo ameshika sura nyingine hivi. Hii Mtume wa Mwenyezi Mungu alifanya katika mlango wa kuwafundisha watu watambue kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anasoma, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anasoma. Na ndio mpaka wanasema tunamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sala ya dhuhuri kasoma aya fulani, japo sio kila siku. Asli ni kusoma kwa siri, lakini kama imamu atasoma baadhi ya aya kwa sauti ili watu wajue kwamba anasoma, ili jambo limethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi katika darasa yetu ya leo tutaingia katika sehemu moja muhimu sana, lakini hatutoimaliza kwa sababu darasa yetu tumeonelea saa 2 kamili isimame darasa. Saa 2 kamili darasa isimame, na tutaenda mpaka dakika 10, baadaye tutakaribisha masali, tutaadhini, afu tutakaribisha masali kwa wale zikibaki dakika 5 au vipi. Wale ambao tutakuwa na masali Private au vipi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu simu tunazo na ofisi yetu tunayo, inawezekana tukaweza kufahamishana. Na ndugu zetu ambao wapo katika mitandao, inawezekana watatuandikia au watatuma ujumbe wa sauti, tutaweza kuyapitia na kuweza kuyajibu. Waqtu salati ala almayit, wakati wa kusalia maiti. Hili sala, kuna baadhi ya maeneo haswalii maiti baada ya alasiri. Kwa nini? Ni swala ya sunna, na maadamu ni swala ya sunna, baada ya alasiri hakutakiwi kuswaliwe swala yote ya sunna. Wakavua swala zote mpaka swala ya janaiza pia, waswalia marehemu alasiri, wanaona pia ni haramu haifai. Kwali wakati as-salat ala al-mayit, wakati wa kuswalia maiti, wa fadluha, na ubora wake, wa kaifiyatuha, na mtindo wake. Watu wengi maskini hawajui thawabu za kusalia maiti, wengi sana hawajui, na ndio maana kuna idadi ya watu wengi sana hawasalii maiti. Utakuta watu wamekuja kuzika, kumbe zika kubwa haipo kwenye kumfukia, zika kubwa ipo pale kwenye sala. Na ndio maana mpaka imekuja Abdullah ibn Umar aliposikia hadithi ambazo zinaonyesha ubora, kwanza hakuamini, kaisikia kwa Abu Huraira hadithi hiyo kama tutakavyoona. Akatuma mtu asema, huyu bwana Abu Huraira ana maneno mengi sana huyu ya Mtume Mwenyezi Mungu, kasikia wapi? Mbona maneno mazito haya? Akatuma mtu, nenda kwa Mama Aisha umuulize. Mama Aisha akasema hivi, sadaqa Abu Huraira. Abu Huraira akasema kweli. Asema hivi, laqad faratna qararit kathira. Alikuwa na vijiwe kavishika akavipiga na chini, asema tumepoteza thawabu nyingi sana sisi, kumbe malipo ni haya, kwa sisi hatujui. Akachukua vijiwe akavishika mkononi akavipiga na chini kama vile kujuta. Kwa nini? Ilikuwa Abdullah ibn Umar katika mambo alikuwa anayofanya, akisalia maiti basi, manake kuna malipo ya kumsalia maiti, baadaye kuna malipo ya kwenda kwenye kabri yake kwenda kumzika. Sasa yeye ilikuwa mara nyingi sana akishasali tu, na pia ajuta, akishasali mara nyingi kwa haendi kuzika. Akasema laqad faratna qararita kathira, tumepoteza thawabu nyingi. Na hili wallahu aalam, nafikiri kwa kuwa mlango ni mrefu kidogo na muda umenikimbia, naomba niumalizie na masali kama itakuwa yapo. Kwanza tuadhini, alafu tuingie katika upande wa masali kama itakuwa yapo, na kama hayapo tutaukamilisha inshallah. Naomba muadhini wetu aje. Shukran.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا
Naam. Mimi naomba kabla ya kuendelea, naomba nitoe msaafu zawadi kwa imamu wetu mzee Heka hapa. Shekhe, naomba umpokelee mzee wangu msaafu kama vile zawadi, ambaye mashallah simkosi darasani mzee wangu wallahi. Mwalimu wetu, mzee wetu, imamu wetu, lakini darasani siku zote mimi nikiwa hapa simkosi hapa. Naomba nimpe zawadi, jazakallahu khair. Naam. Kuna nyakati tatu Mtume wa Mwenyezi Mungu kakataza watu wasiswalie marehemu kwenye kipindi hicho. Nyakati tatu, nyingine zote nyakati tatu. Huu msahafu nitampa zawadi atakazitaja. Hii msahafu ikija hapa itakiwa thamani yake ni jawabu zuri tu. Kuna nyakati tatu ambazo hizo haitakiwi janaiza likiwa limewekwa. Sheikh Muhtari wana sikuruhusu. Siku moja nilikuwa nafanya semina, basi kukawa kuna nasema naye kuna shekhe mmoja akajitokeza, akamwambia shekhe, bwana mimi sitaki wewe ujibu swali. Basi naambia kuna hikima kubwa. Hikima moja, utakuwa ule muradi wa kwamba watu ni wachangamshe itakuwa hupatikana, sababu ambaye sio mlengo. Lakini nyingine pia unaweza ukawa hukukosa, lakini mimi nimeona umekosa, utaanza kulazimisha na kusema unajua hivi hivi hivi, utaanza kumenyana na maswali mengi. Lakini mwenzangu mimi nikimwambia umekosa, mwenyewe atakaa chini tu ameisha. Lakini Mukhtari atakataa, na mimi ataanza kutoa aya, hadithi angalau. Naam Sheikh.
Baada ya salati subhi,
Baada ya salati subhi
salati ishai na salati al-asr.
umejitahidi. Jazakallahu khair. Naam Sheikh Omar.
Time ya kuchomoza jua, inapozama, inapokuwa katikati.
Aha. Aha. Mashaallah. Tumpe nani msahafu? Sio wewe, umepatia yote ya. Lakini sitaki nikupe wewe. Nipo sasa umebahatika kupewa msahafu. Allahu Akbar. Hizi ni nyakati tatu ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba janaiza lisiswaliwe kipindi hicho. Shukran, mashallah. Barakallahu fik. Hii yanipa ishara wakati mwingine kukaa na watu wazuri pamoja. Faida yake ni hiyo yani. Abdullah ibn Abbas asema hivi, kama ataingia msikitini mnafiki na msikiti umejaa waumini na mnafiki huyu mmoja tu, ataona mjue mwenzake alipo atakwenda kaa. Na lau msikiti umejaa wanafiki tele na muumini huyu mmoja, akiingia muumini atamjua muumini mwenzake alipo. Yaani mpaka imekuwa ni kama si nature ni mpaka kuna baadhi ya miti ardhini ikichomoza itachomoza na mwenzake, japo sio katika aina ile, wakaa pamoja. Kuna mengine akichomoza huyu akichomoza mmoja lazima afe. Mwenyezi Mungu amejalia hivi. Yaani hivyo mlivyokaa nyinyi hivyo mlivyokaa. Yaani kila mmoja amekaa na pea yake. Kweli yani. Na kama ingekuwa kuna shida yote ungehama. Siku moja mimi nazungumza hivi, nakuta bwana mmoja atoka huyo, naambia huyo huyo aende tafuta mwenzake huyo. Na kweli mwisho namuona Gojo anatafuta mwenzake akaenda akakaa. Kwa ile maumbile yani, maumbile. Naam, masali tumebaki na dakika 6. Naam, Sheikh wangu.
Vile vile kama imetokea dharura, wanawake wanaweza kuswali sala ya maiti badala ya wanaume.
Wanawake wanaweza kusalia sala maiti.
Badala kama wanaume hawamo.
Haya. Ni nchi gani lakini? Likitokea njoo tuulize inshallah. Hoja maswali mengine ni mazito. Likitokea hilo kama kuna sehemu hakuna wanaume, wanawake watupu tu, tuulize inshallah, tutajua tutajibu vipi. Lakini sasa hivi tuache tuwe katika afya, wanaume wapo wataswalia.
Na kila wanawake haijakataza jamani, haijakataza. Naam, shukran.
Na maswali mawili.
Naam.
Swali moja kuhusiana na deni.
Naam.
Tumezoea kwamba imamu anatangaza kwamba deni la marehemu wamechukua watoto wake au mume wake au mke wake. Kwa hiyo ikiwa imefanyika hivi, alafu yule aliyechukua dhamana hakulipa, inarudi kwa yule ambaye amechukua dhamana au kwa marehemu? Kwa sababu umezungumza hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sasa hivi marehemu amepoa, wakati tumeona kwamba Abu Qatada ashachukua dhima ya kulipa deni. Vipi sasa awe amepoa wakati dhima kalibeba mwenyewe?
Mashallah, Sheikh anaulizia kuhusu kuhama dhima deni. Je, likihama lile lahama mbele ya Mwenyezi Mungu na lahama kwa yule aliyekuwa hai kumfuata huyu aliyobeba, au kwa huku duniani lahama kwa huyu aliyobeba kwa aliyokuwa hai, mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka alipiwe, mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka alipiwe, mbele ya Allah mpaka alipiwe.
Kulipiwa na maana narudi kwake.
Huyu atakuwa na makosa yake ya kuchukua ahadi alafu asitekeleze, lakini duniani huku deni litahama, itamwangukia huyu, lakini mbele Allah yule maiti inakuwa bado ana shida mpaka aliondolewe.
Swali la pili, tumeona hapo kuwa swala ya maiti ni ya jeneza ni dua. Mfano nikienda zuru makaburi, naweza kuwaswalia pale swala ya maiti ile hali kwamba washazikwa muda mrefu?
Haya masala haya anaulizia kuhusu kwenda kuswalia mtu ambaye ameshazikwa kwa muda mrefu kaburini. Je, inajuzu? Masala haya hatujafika, lakini kwa faida tu, kiumbe ambaye amezikwa kwa muda mrefu haijuzu kufanya sawa kumswalia pale. Wanawachuoni wamekwenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu walizikwa, akaja akajua baada ya siku tatu, Mtume Mwenyezi Mungu akaja akawaswalia, na baadhi ya hadithi zimetaja mpaka mwezi mmoja. Wanasema baada ya hapo inakuwa ni jambo ambalo halina nasi. Kama utaswalia kiumbe ameshazikwa zaidi ya mwezi, hata kama ulikuwa wapi, wanasema hili halina nasi. Ama siku tatu, siku 10, 20, mpaka mwezi mmoja inajuzu kuja kumswalia kama dua yule, lakini haujakatazwa kumwombea, lakini sala kama ile itakuwa haipo kwako. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Ikiwa unataka kuswalia maiti takbira zitazidi nne, ni kitu gani unasoma kwenye zile zinazoongezeka katika hizo takbira?
Naam. Naam, Sheikh anaulizia ikiwa kwamba takbira ni zaidi ya, utasoma zaidi ya, utafanya zaidi ya 4, kitu gani ambacho utakachokuwa utakifanya zaidi? Ni kumwombea dua maiti na kuombea Waislamu. Basi zikila zikizidi utachagua katika mambo mawili, kuombea maiti, kujiombea mwenyewe, kuombea hivyo, bi maana ni dua tu, lakini ile itakapokuwa usisahau kumwombea huyu ambaye yuko usoni. Wallahu a'lam. Naona muda umeisha, jazakumullahu khairan. Muda umeisha.
Umesahau zile dua mbona hujazisema?
Nini?
Dua hujazisema, dua za kumwombea maiti umesema.
Tutafika inshallah, tutazitaja inshallah. Dua za kumwombea maiti hapa tumezungumzia katika upande wa sala na nini, tutakuja kuyazungumzia haya katika kipindi kitakachofuata. Jazakumullahu khairan.